Na mambo ya Suluhu.
Keti. Wametafuta kiti wewe, asi hapa wewe.
Wewe ongea yako.
Peleka huko. Toka nje.
Okay, Bunge power. Wacha nianzie na mambo ya Suluhu.
Leta mgoka.
Mimi sioni haja ya kuwa kwamba tunataka kuongea kuhusu mambo ya Suluhu, kwa sababu Suluhu amesema kwamba tumeharibu kwetu. Hakuna haja ya kurespond. The only way, according to my understanding, hawa watu wote including hawa walemavu wote wamejaa hapa waende nyumbani. Kila mtoto achezee kwa mamake. Simple. Sikiza, hawa ambao wanauza pombe hapa, wanaleta konyagi hapa, wale wanaleta hiyo ndakaa hizo wanaitanga omena, wale wanaleta hiyo takataka zote, wasike barabara waelekee wapi? Kwa mama yao Suluhu. Na hii ni mambo mengi. Ile kitu ambayo nataka kuambia the government of this country ichukua hatua kabla tujachukua hatua. Hawa watu wote wa Bongo waelekee kwao, na mambo mengi hatutaki, kwa sababu mama yao amesema kwamba si ni wakora na tumeharibu nchi yao. Sasa sisi na tumekubali si ni wakora ukweli. Sasa Suluhu, njoo chukua walemavu wako na hao watu wengine peleka kwako nyumbani, na wasipopeleka hata sisi naweza chukua hatua tuwalete haraka haraka. Kwa hivyo hiyo nimehama hapo. Wacha nikuje kwa mambo ya manyumba. Nimeona manyumba jana, watu walikuwa wanaandamana huko wakapewa manyumba. Baada ya kupewa leo, nimeona maandamano watu wakisema kwamba wale waliletwa na basi wakawekwa kwa hizo manyumba na walikuwa wakapewa funguo waonyeshe kwamba ameingia kwenye nyumba. Jiulize swali, ule mama ambaye alikuwa amekaa karibu na president, tuongee ukweli, sengi tufungue roho tuseme ukweli. Huyu mama leo alikuwa hapo akifanya kazi kwa hizo nyumba. Leo huyu mama alipewa nyumba jana na akaweka sofa set jana na akaweka carpet jana. Surely hata kama si ni wajinga, Mheshimiwa Ruto hatujafika hiyo kiwango. Ndio si ni wajinga, lakini hatujafika hiyo kiwango. Kwa hivyo tafuta wajinga wengine. Hizo nyumba ni zile watu walikuwa wanalipa na boma yetu, boma yangu enzi za uhuru, ambaye wale walikuwa wanalipa ni wale.